I'm here to report the missing of my sister. Her name is Esther. She went missing on was Sunday evening, not evening, afternoon.
Jesus.
So ili happen, alikuwa anasumbuana na boss wake. This is her fifth month since she came here. So she came not in Saudi,
Which country? 5 months.
5 months.
How old is she?
She's 26.
Jesus Christ. Okay.
So alikuja, alienda Saudi on the 13th of November last year, na amekuwa akisumbuana na boss wake sana in terms of food, salary na kufanyishwa kazi mingi.
Yeah.
So amekuwa akihandle na hiyo sana for a very long time. Like hapati food, but still she has to work. The house is very big, like three floors, and she has to do every single day, like two times a day. So, and she was diagnosed with H. pylori, so she needs food, but she still is not being fed well. So wakati alianza kuuliza boss story na mshahara, pia mshahara hakuwa analipwa poa, hakuwa analipwa poa.
Yeah.
So wakati alianza kuuliza boss story na mshahara, huyo mama anapanda, like she starts shouting, anamtusi, like hivyo hadi hata chakula sometimes hampei. And during Ramadan pia, during Ramadan she was not eating, but still she had to work, keeping in mind her condition needs food.
Yeah.
So for the past like 3 weeks amesumbuana na boss wake about salary and anataka kurudi nyumbani, but the boss is not letting her go. Sasa aliambia boss, nipeleke nini ofisini niende, nimechoka, like I'm not getting enough like sipati medication, I'm not getting food and not enough rest. So when she came to the airport the first day, she was locked up like 4 days.
Yeah.
And after that boss vile alikuja kumchukua akamwambia amelipa pesa ya kumtoa kule kwenye alikuwa amelokiwa 4 days, and she's deducting it from her salary, of which she was being paid 1,000 riyals, and she was now being paid less than 1,000, of which minus 200. So every month walikuwa na deduct, na hii salary hakuwa analipwa yote, nusu nusu.
Yeah.
In like 3 months hajalipwa.
What now?
She's not being paid and she's working, she's not eating. Her health is very bad.
3 months no pay.
No pay. So the second time alirudishwa kwa ofisi tena ilikuwa same same, but again akapigia ofisi akamwambia, mimi nataka kurudi wapi? Kurudi nyumbani. So vile aliambia hivyo ofisi, ofisi ilimwambia 3 months za probation zimeshaisha, we pambana na bosi wako mwenyewe.
Exactly. Exactly.
So
Exactly. Yeah.
on Sunday on Sunday
There you go. Mm. Mm.
aliambiwa na boss, panda gari tunaenda, ati tunaenda ofisi, na kumbe hakuwa anapeleka ofisini.